Alafu ni miaka mingi sana. Mimi mwenyewe nimeacha timu ya taifa mwaka 82. Kwa hiyo hata kumbukumbu yenyewe sasa hivi ana sina nzuri hapa.
Man of the match kwa mchezo wa leo kwa man of the match, mchezaji bora mchezo.
Mimi nafikiri the man of the match nampa coach.
Coach Nabi.
Was the man of the match. Ametengeneza timu nzuri sana na amekuwa muda mwingi sana na command pale nje sawa sawa. He is the man of the match.
Ingizo la Bacca labda katika mchezo wa leo kwanza katika kikosi cha kwanza, unaona limewapa faida ya Yanga?
Kwa kweli Simba kama nilivyokuambia amefanya vizuri na hata hawa ambao walikuwa wanafanya vibaya wamefanya vizuri kama unavyoona mwenyewe. Na mvua imeleta kidogo athari, lakini kama naamini kama mvua ingekuwa ipo haipo, labda athari ingekuwa kubwa sana.
Salamu gani unamtumia rais wa Yanga Engineer Hersi Said?
Mimi nafikiri aendelee na sisi tuko nyuma tunamsupport. Na kama hivi sasa hivi group Yanga nafikiri kuanzia leo watakuwa wanaongoza kundi lao either kwa points zao kwa tofauti ya magoli. Ni jambo ambalo limetupa matumaini kubwa sana. Tunafikiri wanachama wote kwa ujumla waone kama tunaye kiongozi ambaye ameleta mapinduzi makubwa sana katika klabu ya Yanga.
Umesema Nabi ametengeneza timu nzuri. Yanga robo finali kombe la shirikisho. Michezo inayofuata unaiona Yanga ikifika hatua zipi? Nusu finali, finali au kuchukua bingwa kabisa?
Bado ni mapema sana kusema, lakini naamini kabisa itakuwa ni hatua ambazo kila mwanachama wa Yanga ataridhika nazo. Kubwa ambalo labda ningependa kuwashauri uongozi wa Yanga ni kwamba sasa hivi tunao wageni wengi, wachezaji wazuri wazuri, lakini hatuna juniors wa kuweza kuwakopi. Hawa wachezaji wageni tulikuwa nao tunagharamikia pesa nyingi sana, lakini ingekuwa ni busara zaidi tungekuwa na watoto vipaji wote sisi wa kuweza kufuata nyayo za wale. Sasa hivi wakiondoka hawa, inaamini tutaanza kununua wachezaji wengine, jambo ambalo kwa kweli mimi nafikiri ni makosa makubwa sana. Uongozi na wanachama hili jambo lazima walizingatie, na sio kwa klabu ya Yanga, tunaenda kwa klabu ya Simba. Tunahitaji hawa wageni tuwatumie namna mbili, kutuletea ushindi hivi sasa, lakini vile vile tutengeneze vipaji vya watoto ambavyo watacheza nao pamoja ili wawanyang'anye vile vipaji ambavyo wanavyo na watoto wetu wabakie navyo.